Naam, swadakta mtazamaji popote pale ulipo, kama unavyoweza kufahamu ni kwamba siku ya Jumamosi kulitokea mkasa mkubwa humu nchini na tuliweza kupoteza takriban Wakenya 67 hivi. Na hii leo tunaangalia tu baada ya kupoteza labda mpendwa wako, nini haswa unapaswa kukifanya wewe mwenyewe? Unaweza kumfariji vipi mtu ambaye ameweza kupoteza mpendwa wake, ima ni mpenzi wake, mamake, babake? Na hii leo ndiposa tuko naye Bwana Daktari Frank Njenga na vile vile Bi Msafwari ambaye atatueleza kidogo kuhusiana na historia yake baada ya yeye kumpoteza mume wake. Je, alikabiliana vipi na swala hili lote la msiba?
Bila shaka Lulu, ni swala nyeti. Tunafahamu ya kwamba familia nyingi zimeweza kupoteza wapendwa wao na wakati huu kuna ugumu wa kuweza kukubali kwamba yule amekuacha, ameenda.
Sana.
Na sasa tunauliza, je, wale ambao wameachwa nyuma, jamii inaweza kuingilia vipi ili kuhakikisha kwamba hasa wakati huu wanapoomboleza kwamba safari inakuwa ya polepole na iwe nyepesi, tuseme kwa mfano.
Sasa labda nikizungumzia kwa upande wangu, kwa kweli haya mambo yalitokea, hata kama labda singekuwa na mtu wangu kamili alikuwa pale, lakini yameniathiri wiki yote, nimeshindwa kabisa, nimekuwa sijisikii vizuri. Na sababu zake ni kwamba mimi nilianza kumpoteza mke wa ndugu yangu kwanza, miezi 6 ikaisha, dadangu pia akaenda. Miezi 6 ndugu yangu mzazi, ndugu yangu wa kuzaliwa naye ambaye anaitwa Habel Kifoto. Baada ya yeye akaja mme wangu, mme ule ambaye anaitwa Ujanani, baba watoto wangu, akafariki mwaka jana mwezi wa 11. Haikuwa rahisi alipofariki. In fact mimi sikujua kama amefariki, hata nikaanza kumpiga mswaki nikifikiri labda amelala usingizi, na baadaye ndipo maliza kumpiga mswaki nikaondoka, nikamwacha kitandani. My daughter akaja, nikamwambia mwangalie dadi, naenda kidogo kuoga. Hapo hapo nikasikia mtoto wangu akipiga nduru, anaitwa Liz, ati baba ametuacha. Sikuweza kuamini kabisa. Nilirudi nikamwangalia, nikachukua mafuta nikaanza kumpaka, nikaomba, maana alikuwa akiniambia mimi nikienda mke wangu usilie, nitakuwa nimepumzika na wewe utakuwa umepumzika. Basi likawa ni nzito kwa wakati huo, lakini kwa kweli kitu ambacho nilikiona cha ajabu, marafiki wanapopata jambo kama lile, wakija wakifika hapo, ukiwaona kidogo unapata yani faraja kidogo, unasikia kidogo uko na nafuu. Okay, walipokuja wakashika lile jambo likawa ni kama ni lao, lakini mimi nilikuwa tu nimekaa kama ambaye siamini kama naweza nikaachwa. Kwa kweli sikuamini. Okay, akachukuliwa saa zile zile na akapelekwa mochari. Alipopelekwa watu wote wakawa wanaingia kwa magari wanaondoka, mimi nikauliza nirudi tena mochari, na nikarudi na nikaenda nikafunguliwa na yule bwana wa mochari, akiona labda akinifungulia wengine nitaogopa, lakini nilipofika pale mahali alipokuweko nikaita wale wote tulikuwa nao, nikaambia ingieni, lakini walistaajabu, maanake waliona nitafiliwaje tena niweze kupata nguvu za kuomba. Lakini hakika niliomba nikasema, Mungu, nimeishi na yeye, alikuwa ni mume wangu, ni baba yangu, ni rafiki yangu, maana nilikuwa nikitoka kazini saa 6 kwa sababu nilikuwa kwa radio station, alikuwa akinisubiri mlangoni. So niliona kitu kingine kimekuwa cha tofauti. Lakini wakati huo ilipotokea hivyo, basi ikawa siamini. Na kwa vile nilifikiri labda mtu akifa hurusha mikono ama kafanya nini, niliona kama ana smile. Sasa basi nikaenda mochari na nikamwambia yule mtu ni huyu, na nikasikia ile baridi na nikaita watoto wangu tukaomba pamoja, nikatoka. Sikuwa nimefanya chochote, lakini sikushika chochote wala sikuzungumza kitu mpaka tukamaliza mazishi. Nikawa mgonjwa tena sana, nikawa chakula kikiiva nitakula na nani, nikienda jikoni nitapikia nani? Sasa watoto wananiuliza, sasa mami, sisi tuko pamoja na wewe, lakini sisikii raha na kile chakula. Wapenzi, si rahisi. Kitu ambacho ninasema ni kwamba ni vizuri mtu awe na watu wake karibu, na hata wakimaliza mazishi watu wako wasikuache. Kama uko na, kama kwa mfano mimi nilikuwa na bahati, manake nilikuwa na watoto wakubwa na wananipenda sana. Sasa wale watoto walikuwa wanafanya duties, hawaniambii huyu ataacha nyumba yake atakuja atakaa kwangu wiki moja, huyu ataacha nyumba yake atakuja atakaa kwangu wiki moja, kuonyesha kwamba mtu anapoachwa huwa ni vizuri kabisa akiwa akitembelewa na watu wake. Sasa basi nikamaliza na nikapata ufariji. Juzi haya yalipotokea haya ya Nairobi, mimi nimemaliza wiki niko kitandani, siwezi kutoka, sina nguvu. Sasa akili yangu yote imerudi Pale pa mzee.
Tuzuie hapo kidogo, tumuingize Daktari Njenga kwenye mdahalo huu.
Yeah. Ndio.
Ametueleza, wajua yeye alikuwa na nguvu ya kuweza kuwatizama maiti. Maanake tumeambiwa kwamba familia nyingi ilikuwa imebidi waende katika vyumba vya kuhifadhi maiti ili waweze kuhifadhi maiti. Na wengi wa watu wakawa wamejitokeza pale Oshol ili kuweza kuwapa mazungumzo ama mawaidha hawa ambao walikuwa wamefarijiwa. Katika lile swala la kuweza kuzungumza nao, mnapozungumza nao, nini haswa mnabaini nyinyi kama counselors?
Kwetu sisi tukiwa wanasaikolojia, la muhimu ni kutambua kwamba kila mwathiriwa, kila yeyote ambaye amepata hili jambo yuko tofauti na wale wengine. Kila mtu ana jambo lake ambalo ni cha kipekee. Kwa mfano, mama aliponielezea yale iliyomkuta hata wiki hii, mimi nilimwambia kwamba kazi yangu siku ya leo ameipa wepesi mwingi, kwa sababu sikujua nilipokuwa nikija hapa vile ambavyo naweza kuwaelezea kwamba kila binadamu ana jambo ambalo lenyewe ni la kipekee. Tulipokuwa tunajitayarisha kuja hapa, mama ameniambia kwamba mara moja hili jambo lilipotokea, yale mambo ambayo alikuwa tunaweza kusema ameyafinika na akaacha nyuma yalirudi mara moja. Na alipomrudia hata amekuwa mwenye kupelekwa hospitali kwa sababu yeye hali hana usingizi, ana wasiwasi, yale mambo ambayo ni ya kifo yanamrudia mara kwa mara. Ni kama tunaweza kusema ni kama kidonda ambacho kilikuwa kimepona, ambacho sasa kimekatwa kikafunguliwa kikawekwa chumvi na pilipili, kimeanza kuwaka tena. Kwa hivyo yeyote ambaye alikuwa ana jambo kama la namna hiyo ni tofauti na yule ambaye hajaona jambo kama la namna hiyo. Zaidi ya hapo, kuna mengine ambayo ni tofauti. Kwa mfano, wale ambao walipata majeraha ya namna mbalimbali, kulingana na jeraha lako liko wapi, ama ni la ukubwa namna gani, umevunjika mguu, umevunjika namna gani, yale mafikira ambayo mama amezungumza sasa ya kukosa usingizi, ya kurudiwa na hayo mafikira yanakuja kwa wingi, na ile hali ya dhiki na taharuki pia zinakufuata kwa hali ya juu kulingana na yale majeraha ambayo. Kwa hivyo kuna mambo ya kisaikolojia na kuna mambo ambayo ni ya kuumia ama majeraha.
Umezungumzia swala la kisaikolojia, na hapo umezungumzia kwamba kuna yale mambo ambayo yanakuja yanatokea na kurudisha nyumba. Na ndio maana watu wengi huwa wanaenda wanalipa kama wanasaikolojia kama nyinyi muweze kuwasaidia. Kwa wale ambao hawana mapeni ama hawajui watakwenda wapi, familia inaweza kuwasaidia vipi?
Tayari mama amezungumza na mama amefanya vizuri, kwa sababu la muhimu hata sisi wanasaikolojia, sisi tuko mstari wa tatu wa nne kule nyuma. Familia ndio ina umuhimu wa juu zaidi, kwa sababu kama anavyosema yeye, yale mambo yalipomfikia yeye, wale ambao walimsaidia pakubwa ni watoto wake, ni jamaa zake, ni jirani, ni wale wote ambao wako karibu na yeye. Kwa hivyo hata kitambo hujafika kwa wanasaikolojia kama sisi, hawa ambao wako karibu na wewe ndio wa muhimu zaidi.
Naam, Bwana Daktari, tunaposikia Bi Msafwari akisema kwamba yale kumbukumbu zote zilimrudia, hii ina maana kisaikolojia kwamba ina maana hajakubali ule msiba ambao ulimpata.
Sasa mimi itanibidi nizungumze kidogo jambo moja la kimombo, kwa sababu kuna jambo ambalo tunaliita PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, kumaanisha kwamba hata ingawaje lile jambo lilitukia zamani, kwa sasa ukipata msiba wa aina ingine ama wale ambao wamepata huu msiba, mtu anakuwa ni mwenye mshtuko. Anakuwa kwanza kama akisikia sauti kwa nyuma yake anashtuka. Ukifika ni wakati wa kulala usingizi usiku, hana usingizi. La pili ni mtu ambaye anasikia wakati wote ni mwenye hali ya taharuki, ana wasiwasi, anaogopa. La nne, huyo huyo mtu anaweza kumwona kwamba hata akiambiwa karibia Westlands, neno tu Westlands ama Westgate linaletea ule mshtuko. Kuna wengine ambao wakisikia kwamba utapitia pale Westlands ndio uende pande za mimi sitaki. Kwa hivyo hayo ndio yale mambo yao tunayazungumzia kwamba ndio post traumatic stress disorder, na ni jambo ambalo si kwamba hakukubali kwamba haya mambo yametukia, ni ugonjwa na ni ugonjwa hasa ambao huo unapaswa kupelekewa mtaalamu ndio apate tiba.
Na samahani, tukiwa bado tunazungumzia faraja ya kijamii, maanake tumeona ya kwamba jamii kama mlivyotueleza ni muhimu sana kwa watu waliopoteza wapendwa wao. Unaona kama inahitaji familia ama jamii itembee na aliyefiliwa kwa muda upi? Maanake wajua mara nyingi kama tunavyoona sasa hizi ni kwamba watu wamesikia da jambo limeanguka kwa Kanze, watakuja kwa Kanze, tuchange, wapike chakula tumalize.
Mm. Wana waende
Wakishazika pale wameamka, wameenda zao, mmemwacha yule aliyefelewa pale nyumbani.
wakienda wameenda. Mm. Mm.
Je, familia ama jamii kwa ujumla, iwe hata kama ni majirani, wanapaswa kukaa na wewe kwa muda mgani ama wanahitaji kukufanyia nini ili uweze kuwa na ile faraja?
Mm. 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 Okay, kwa kweli kabisa Mungu mwenyewe huleta faraja, hata kukija nani ama kuja nani, Mungu mwenyewe ndio huleta faraja. Lakini la muhimu kama kuna wale majirani ama kuna kwa mfano kanisa, nasema kwamba kanisa kwanza ni la muhimu sana kwa mtu kama yule. Na kitu ambacho labda ningesema ni kwamba kwa sasa upendo ule ulikuwako zamani umepungua. Zamani ilikuwa tofauti mtu akifiliwa na sasa. Kwa sasa naona kama labda watu wamekuwa na kazi nyingi mpaka wakasahau kule kufuatana. Lakini kwa kweli mtu kama amefiliwa ni vizuri kuwe na mwezi mmoja wa kupata kama ni watu kumbadilishia, watu wa kuja na kwenda, kuja na kwenda. Lakini bila hivyo anaweza akapata shida. Kama mimi ninakwambia ule ukweli, hii wiki mimi siwezi kulala peke yangu kabisa. Tena ninaogopa haswa ile siwezi kulala.
Waambie wasikie. Wameniambia kweli, wameniambia.
Kulala siwezi mpaka niite house girl wangu nilale naye, na kuna mzee ambaye huwa ananisaidia pia, nataka akae mahali, yani nasikia tu wasiwasi, kukigonga kitu nina shout, ni nani huyo, ni nani huyo.
Sasa hiyo ndio PTSD hiyo kabisa anayozungumza.
Mm, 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 mm.
Na pia hiyo sasa ambavyo tunaisema ni kwamba ni re-traumatization.
Mm. Mm.
Maana yeye hakuwa Westlands na hakusikia hata hiyo milio ama milipuko ambayo ilikuwa huko, lakini kuiona tu kwenye runinga na kusikia kwamba ilikuwa ni mambo namna gani, yale ambayo kitambo yalikuwa yamepona yote yanachemka.
Mm. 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 Yanarudi. Sasa jambo ambalo ningependa tu kuzungumzia wenzangu wale ambao wamepatwa na mkasa kama huu, kwa sababu mimi nilipatwa kwa kweli nikabakia peke yangu, hata nikawa na jambo sina wa kwenda kumwelezea, nikawa nasikia uzito sana, lakini nimekuja kugundua kwamba Mungu alikuwa pamoja nami, maana Mungu alinipatia watoto hawa ambao niko nao hapa, kila wakati tunazungumza nao naona kwamba kuna kidogo ninapata ule fariji, napata faraja.
Faraja.
Sasa kwa wale ambao wamefiliwa wasiweze kuachwa na watu wao. Kama kuna mtu ambaye anajua labda alikuwa ni rafiki yake ama watoto wameachwa. Sasa tumekuta kwamba unaweza kuwa una mama rafiki yako, alafu mama labda uje usikie kwamba ameenda, hufuati wale watoto. Ni vizuri kama mlikuwa marafiki ukaweze kufuata wale watoto mara kwa mara nyumbani na kuweza kuongea nao na kuwapatia jambo lizuri, na hata wakati mwingine kuwachukua uje nao kule kwako nyumbani na kuwapelekea maombi. Kwa hivyo msiwaache wale ambao walipatwa na mkasa, jaribuni kuwafuata. Ndio maana mmesikia pale nimesema kwamba japo sikuwa na mtu kwangu kabisa, lakini nimesikia kama lilikuwa ni jambo langu mimi mwenyewe, na nazidi kuwapatia pole wale wote ambao walifiliwa na wale ambao walikuwa wameumia, ambao wako mahospitalini, tukizidi kuomba Mwenyezi Mungu awasaidie wapone, na wao pia waje waelezee yale ambao walikuwa wameyapata. Lakini nasema hii dunia hata tusiweke pesa mbele kama upendo. Upendo ni wa muhimu zaidi. Hata ukija kwa mfano ukiniletea shilingi 1000 hata kama ni 100 na nimefiliwa na hauko na mimi, sitazithamini kama yule ambaye nimeketi naye pamoja. Kwa hivyo mimi naamini kwamba upendo ndio wa muhimu. Kwa hivyo tuendelee kufarijiana, tuendelee kufariji na wenzetu.
Naam, kuna Idius kutoka Nyahururu, bwana daktari anakuuliza, na wale ambao huja kuleta maneno baada ya kufiwa na bwana.
Sasa kuna mambo tofauti tofauti. Kama dadangu hapa anavyosema, kuna ule upendo ambao ni wa kijamii na kuna ile ambayo kwa kweli ni tamaa ya kifedha. Kwa hivyo utakuta kwamba yule mama alipofiwa, wale ambao walikuwa kule pembeni unaangalia kwa mbali wanataka kuingilia yule mji na kuchukua mali yao, ni watu ambao kwa kweli hana ule ubinadamu, na hao si watu ambao ingetupasa tuwe karibu nao, kwa sababu kwa kweli huo ni unyama. Sijui kama ungenikubalia niseme jambo moja kidogo. Niseme hivi, kuna desturi ambayo sisi wa Kenya tunayo siku hizi ambayo kwa kweli bila hata kufikiria ni jambo ambalo lina busara. Kumaanisha hivi, mtu akipata msiba kama huu, wa kwanza kuelezewa ni watoto wake na mama yake na wale ambao wako karibu, siku ya kwanza.
Akifiliwa.
Siku ya pili anaita wale ambao ni cousins, uncles na wale wengine anakuja pia. Alafu anakuja jirani, alafu inakuja kanisa, alafu inakuja wengine wote. Kumaanisha kwamba Kila siku tangu wakati huo mpaka siku ya mazishi kuna watu ambao wanazidi kufurika, tuseme kama kufurika, ambao wanakuzunguka wewe ambaye umpata huo msiba. Na kwangu mimi nikiwa mwanasaikolojia, kwa kweli naona jambo la busara, kwa sababu kama mama anavyosema ni jambo ambalo linakupa wewe moyo. La muhimu zaidi ambazo ningependa kupendeleza kusema sana ni kwamba baada ya siku ya mazishi, mkisha kumpumzisha huyu ambao mnampenda, msipotee. Hata kama ni SMS, kumjulia hali, kumpigia mtu hali, kumuuliza hali gani, kuwatembelea siku ya Jumamosi ama Jumapili.
Ya mtu hali.
Kujuliwa hali tu ni jambo la muhimu, na kuendelea hata kama ni mwaka mzima, mpaka kile kidonda ambacho mtu anacho kwenye moyo wake ama kwenye fikra zake ipungue.
Bila shaka naarifiwa na mwelekezi wetu kwamba kidogo hatuna muda, lakini nadhani tumeweza kufahamu ya kwamba la muhimu ni upendo, la muhimu ni kushikana.
Upendo.
Jambo ambalo pia tuliona na Wakenya vile jinsi walivyojitokeza kutoa damu, jinsi walivyotokeza kwenda kusaidia watu waliokuwa kule, na tunaomba ya kwamba tukazidi basi kuwapenda ndugu zetu ambao wameweza kuachwa na wapendwa wao na tukawashika mkono.
Upendo kabisa. Hakika kabisa, ama kwa kweli ule upendo ulikuwa ni wa hali ya juu, maanake hata kwenda kumtolea mtu damu, huo ni upendo wa hali ya juu.
Naam.
Wakenya wenzangu, upendo tulioonyesha wakati ule tuzidi kuendelesha upendo kama huo huo, na wakati kama huu tusiwasahau wale hata kuwatembelea mahospitalini wale walioumia na kuzidi kuwapatia moyo.
Daktari, labda neno la mwisho.
Mimi ningependa kusema kwamba sisi wa Kenya tumeonyesha ulimwengu mzima kwamba hata tukigongwa na nani, tukimweka Mwenyezi Mungu mbele, hakuna jambo lolote ambalo sisi latuweza.
Mbele
Kwa hivyo sisi wa Kenya tuna hiyo bahati, tuna hiyo baraka. Yametukuta makali, ni magumu, lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu tutafika ambako tunaelekea.
Na mtazamaji, kwa Mkenya anayetutizama kwa sasa, natumai umepata ushauri na saha kutoka kwa Daktari Frank Njenga na vile vile Bi Msafwari. Mmeweza kusikia historia yake, maanake watu wengi walikuwa wanauliza bwanake Bi Msafwari yuko wapi, lakini leo mambo yamekuwa wazi.
sana. Bwanake yuko wapi? Saa zingine naambiwa nije naye studio tuketi naye pamoja, wanasikia uchungu moyoni mwangu, lakini leo nimewapatia, tafadhali msiniambie hivyo tena, wanasikia vibaya. Ni poleni tu na hata nishapona kabisa.
Sasa shukran.
Shukran basi mtazamaji kwa kutizama Nipashe Wikendi. Bila shaka asante Bi Msafwari na Daktari Frank Njenga kwa kuja kujumuika nasi ndani ya studio zetu. Na kwa hivyo bila shaka tunaomba ya kwamba Wakenya tutaendelea kufarijiana. Kumbuka mwenzako anapopatwa na jambo umshike mkono. Naitwa Kanze Dena, bila shaka shukran sana.